Yo, kama kawa kama dawa, show yako ya kibabe, show yako ya kijanja kutoka Shy One TV. Ni business kitambo inakujia kila siku. Usisahau kusubscribe channel yetu Shy One TV. Mimi ni presenter yako naitwa CHARZ MODO aka Kaptula Sipence. Kwa siku ya leo nipo mitaa fulani ya Rubagaini, nikuja kumtafuta msanii mmoja, msanii wa gospel. Tutaenda kujionea, twenzetu break afu tukirudi tutakuja kujimuona yeye ni nani na atajitambulisha yeye ni nani. Yo, kama kawa kama dawa, tumebaki kwenye show ya kijanja, show ya kibabe kutoka Shy One TV, ni business kitaa. Kama hapo awali nilivyokuambia, leo nimekuja kitaa fulani kumsaka msanii wa gospel, anaimba nyimbo za gospel. Moja kwa moja twenzetu tukamwona, nipo naye hapa Beneti kwa mkono wa kulia, yeye atajitambulisha anaitwa nani na pia mambo mengine tutaendelea. Mambo vipi?
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa. Naona umekaa umetulia kama hivi nilivyokukuta pande hizi. Kuna maswali mengi sana nataka nikuulize ili wanaotazama Shy One TV kwa hivi sasa waweze kufahamu ni nini unachokifanya na vitu vingi vingine vingine. We ni msanii wa gospel.
Ndiyo.
Kuna video moja hivi nimeiona ila ni ya msanii mwingine anaitwa Angel Benard. Unaweza ukawaambia nini Watanzania wanaokutazama kwa sasa hivi kupitia Shy One TV?
Hey, kwa kweli mimi nimefanya cover za nyimbo watu wawili, Mercy Masika pamoja na Angel, kwa sababu wamefanya kazi nzuri, wamenivutia sana.
Mbona kuna wasanii wengi sana wanaofanya vizuri wanaoimba gospel? Kwa nini umechagua watu wawili?
Kwa sababu nawapenda.
Sababu nawapenda. Hizo video zilifanywa na director gani?
Director Duye.
Director Duya wa Shy Town.
Ndio.
Na pia vile vile unaweza labda ukaniimbia nyimbo moja ya msanii kati ya wasanii wawili?
Ndio naweza.
Haya basi, imba waweze kutazama Shy One TV. Yoyote tunayempenda wewe.
Wako mwanao ukamtuma duniani kisa na maana upate uzima jamani.
Inatosha, inatosha. Jinsi mlivyomsikia msanii wa gospel kutoka hapa Shinyanga ameimba nyimbo hiyo ipendayo. Na maswali mengi ya kuuliza pia. Kwa hivi sasa una umri gani wewe kama wewe kwenye mziki wako wa gospel?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Pia vile vile na kika utakuwa ni msanii ambaye unaimba vizuri sana kanisani, si ndivyo?
Kabisa.
Okay. Wewe ni tuseme unasali kanisa gani?
AIC Africa Inland Church Tanzania.
AIC. Ambapo ulipo wapi hapa mjini?
Liko Kambarage kule mjini.
Kambarage. Kitu kinachokuvutia msanii huyo, kinachokuvutia mpaka ukafanya hiyo cover?
Kitu ninachojivunia kwake, kwanza amejiamini, kaimba amejiamini, ameimba wimbo mzuri, nimefurahia na upenda na amefanya kazi nzuri zaidi.
Kama kawa kama dawa, tuenze tukajionee kwa kazi aliyoifanya Director Duye kutoka hapa hapa Shy Town kwa hiyo cover aliyofanya.
Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika wewe hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako ninasimama. Oh. Hey, yeah. Upo na mimi, siteketei, sigarikishwi, upo nami. Nimezungukwa nawe kila Duniani kisa na maana nipate uzima, jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima, jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu. Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ilikugharimu msalabani unifie, hivyo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue, wote waungane nami na wazee 24, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema, wacha niringe, umekuwa mwema, oh, Yahweh, oh, umenitendea, yeah. Wacha niimbe, siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, oh, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, oh, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, oh, na siwezi jizuia kusema wako wema, Yesu, na sio kama najigamba, umenitenda mema, siwezi jizuia.
Kama mlivyojionea kwa kazi hizo mbili alizozifanya Director Duye, na pia nataka nimuulize maswali mawili mawili matatu ya mwishoni mwishoni. Unaweza ukatuimbia nyimbo gani unaoimbaga wewe kanisani?
Ndio, naweza kuwaimbia.
Fanya kama kuimba, wanaokutazama Shy One TV kwa hivi sasa waweze kuburudika kwa hiyo nyimbo utakayoimba wewe.
Ah, sawa. E Mungu niokoe, unisaidie hima Bwana. E Mungu niokoe, unisaidie hima Bwana. Waibishe, wafezeshe hao wanaoitafuta nafsi yangu. Waibishe, wafezeshe hao wanaoitafuta nafsi yangu, warudishe nyuma.
Yeah, na hakika umejionea na pia umeburudika. Na maswali lingine tena nataka nikuulize, una yapi ya kuwaambia watazamaji wanaokutazama kupitia hapa Shy One TV? Kitu gani ambacho unachowaacha na kuwaambia wewe kama wewe?
Nawapenda, tufanye kazi kwa kujiamini, tufanye kazi, tumuombe Mungu, pia tusikatishane tamaa.
We kama wewe kazi zako watazipata wapi watazamaji wanaotazama Shy One TV ili waweze kuona kazi zako ambazo zinakuja na zinazidi kuendelea? Katika akaunti zipi, yani mitandao ya kijamii?
YouTube. Wakiandika Director Duye watapata kazi zangu.
Okay, na pia vile vile nataka nikuulize swali ambalo lingine tuenda kumaliza kabisa. Je, mtu akihitaji vitu vyako kuvipata ni umesema YouTube eh?
YouTube.
Na pia labda mtu anaweza akahitaji kufanya kazi na wewe, unaweza ukamwachia labda namba za simu au nini na nini?
0672856618 wanaweza kulipata. Pia Voda 0769808033.
Pia hujawaambia Watanzania wanaokutazama kutoka Shy One TV sasa hivi. Unapatikana katika mitandao ipi? Facebook kwa jina gani? Instagram kwa jina gani au Twitter?
Facebook unapatikana kwa jina Rachel Daika Main. Na Instagram hilo hilo. Yaani kila sehemu natumia hilo jina moja.
Okay. Kama kawa kama dawa ndo tunafikia tamati ya kipindi cha Business Kitaa ya show ya Kibabe ama nini. Unaweza ukanifollow on Facebook andika Charz Modo, na pia Instagram natumia Charz Modo, na pia vile vile bila kusahau kama unahitaji kokote pale nikufuate, tazama namba inayopita hapo kwa chini, uniflash na kunipigia simu niweze kukufuata na kufanya interview tuweze kubonga maswali mawili matatu. Kama kawa kama dawa, mimi ndo nimemaliza show yangu ya Kibabe Shy One TV. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Usibanduke pembeni ya TV yako. Pia usisahau kusubscribe channel yetu on YouTube, Facebook na Instagram. Pote tunapatikana. Yeah man.